Wizara ya Afya imeonya umma dhidi ya kulegeza masharti ya kudhibiti COVID-19 kwa shinikizo kwamba idadi ya maambukizi nchini imepungua. Katibu mwandamizi wa wizara hiyo Dkt.Rashid Aman ameonya kuwa baadhi za kaunti zinanakili visa vingi vya maambukizi licha ya idadi ya walioambukizwa kupungua jijini Nairobi, Mombasa na Kiambu. Onyo hilo limetolewa watu 151 zaidi wakithibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na kufikisha 35,356 idadi kamili ya walioambukizwa nchini. Hakujaripotiwa kifo kutokana na COVID-19 leo.
Tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 nchini mwezi Machi, kaunti za Nairobi, Mombasa na Kiambu zimekuwa kitovu cha maambukizi. Hadi kufikia sasa kaunti hizo zimenakili asilimia 70 ya maambukizi yote nchini na asilimia 80 ya sampuli zilizopimwa. Hata hivyo, wimbi la maambukizi sasa linaonekana kubadili mkondo, huku kaunti za Machakos, Kajiado, Kitui, Meru, Busia na Nyeri zikinakili visa zaidi vya maambukizi.
We wish to remind our people that we are not yet out of the woods. The pandemic is at different phases of its evolution in different parts of the country. There seems to be rising numbers in some of these other counties. In due time, these counties will also be able to manage those numbers.
Wizara ya Afya imeonya kuwa kaunti zingine pia huenda zikashuhudia ongezeko la maambukizi, hivyo ni muhimu kwa wakazi kuendelea kumakinika na masharti yaliyowekwa.
While the overall curve may be showing progress in a downward trend, when that curve is dismantled into counties, you will still see that there are some counties where numbers are rising, and that is why we are saying we must exercise caution in interpretation of that curve.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, kabla ya taifa lolote lile kupania kulegeza masharti yake, ni lazima libainishe kupungua kwa maambukizi kwa asilimia 50 iliyodumishwa kwa muda wa wiki 3, kupungua kwa vifo miongoni mwa walioambukizwa, kupungua kwa wagonjwa waliolazwa na asilimia 80 ya maambukizi iwe ni kutoka katika sehemu zilizotambuliwa.
In our case, we can call Nairobi County, Mombasa County, Kiambu County, which we mentioned as some of the known clusters.
Hii leo watu 151 kati ya watu 2552 waliopimwa ugonjwa huo wamebainishwa kuwa na ugonjwa huo, idadi kamili sasa ikifika watu 35,356. Kitui imeongoza kwa maambukizi mapya kwa visa 54, Nairobi 23, Uasin Gishu 11, Kiambu, Garissa na Migori visa 9 kila moja, ilhali Kisii imenakili visa 7.
Ministry continues to support the counties based on a very clear criteria. And the criteria is one, the disease burden, in this case, the numbers, the burden in numbers tested positive in those places.
Idadi ya waliopona sasa ni 21,483 baada ya wagonjwa 173 kupona, 107 kati yao wakiwa ni waliohudumiwa nyumbani, ilhali 66 ni waliolazwa katika hospitali tofauti. Hakuna mgonjwa aliyeaga dunia, hivyo idadi ya waliofariki imesalia kuwa 599. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.